My name is Vivax kutoka Volizm TV. Kama kawaida nakuletea zile updates zote za kijanja ndani ya Volizm TV, na leo nipo kitaa kipande hiki hapa. Kuna wanangu nimekuja kuwa check right now. Bwana, inakuwaje?
Tena nyumbani.
Eh?
Oh, sawa.
Baba Angela huyo hapa kama kawa.
Inakuwaje sana?
Sana ndugu yangu, nilikuwa nataka tupige maswali mawili matatu hapa ndani ya Volizm.
Umetulia. Sema tunaondoka mwanangu sasa hivi.
Da, maswali mawili matatu tunaomba.
Tuna haraka, tuna mgonjwa hospitali.
Atatuchelewesha.
Da, naomba sana maswali mawili matatu tu ndani ya Volizm wajue baadhi ya vitu kuhusiana na Baba Angela pamoja na Mama Angela.
Dakika moja basi, baridi basi chapu mwanangu.
Okay, this is Volizm TV. Huyu ni Baba Angela na huyu ni Mama Angela. Mama Angela, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima kabisa. Inakuwaje Baba Angela? Ah, tulia.
Ah, tulia.
Yeah, kiuhalisia kabisa Baba Angela ni mtu wa aina gani ukija kwenye maisha ya kawaida kabisa?
Ah, ni mlevi tu. Mlevi ambaye analewa masaa 24. Hata hapa mjomba, kama ungenipa tabuku hapa nikalewa ningekuwa nimekuelewa sana.
Kujua kuhusu issue ya Rayvanny, naona alikuchimba biti kama futa hiyo video na vitu kama hivyo. Iwe uliipokeaje na una lipi la kuzungumza?
Ah, sema unajua mwanangu, kwa wasanii wa sasa hivi ile ya kutakiwa kuni DM kuna mbeti futa labda hilo jina kwenye ngoma. Unajua kuna dogo fulani kafanana sana na Rayvanny.
Ndio.
Ya mimi nikatoa ngoma yangu bro, ngoma kali bro, nimeitoa ile ngoma nikashangaa mimi ni DM asubuhi. Oh, naomba ufute ile jina, dogo anajiita Vani.
Ndio. Ndio, ndio.
Issue umesikia?
Yeah.
Yaani yule jamaa alizingua sema kwa brand yake hakutakiwa hata kuni DM kwa sababu si wanangu ni watu ambao tunajitafuta, unajua zile.
Ndio.
Yeah. Yeye kutakiwa hata yani DM sio ananiambia habari za kufutafuta nini ile kama aleta ushamba. Unajua?
Na alikudm na hiyo siku aliyokudm ulichukua reaction gani au ulimjibu nini ukaona bwana mbona umeniambia hivi, ni kitu gani ambacho ulimwambia?
Yeah. Ah, mimi alini DM aliniambia, oh, mdogo wangu kafute ile jina sio YouTube pale kabla sijakuchukulia sheria kali. Mimi nikamwandikia tu, ah, tulia. Unajua tena.
Ndio.
Nikaona ananirusha tu, hivyo tu, afu sikumjibu tena.
Ukamwambia hivyo tu.
Afu nikaenda tu pale YouTube nikajifikiria nifute kwa sababu gani? Mbona kuna sababu zozote, nikaacha bali.
Na mapokezi ya huo wimbo imekuwaje kitaa, watu wameipokea vipi huo wimbo?
Ni mazuri bro, kwa sababu ile ni comedy, unajua watu wanapenda kuenjoy. Yaani kivyovyote enjoy na comedy na muziki. Kwa hiyo kule kuna muziki na comedy, kwa hiyo lazima liwe bomba baya.
Kweli.
Yeah. Au mtu anasemaje?
Rayvanny
Mtu mwenyewe anakapenda kale wapiga kale ngoma.
unaikubali hiyo nyimbo?
Sana sana.
Kema Angela nipigie kidogo wako ka wimbo wako.
Mnaoteswa na mapenzi.
Tulia. Ngoma vizuri.
Basi jamani.
Ah, piga. Tuachana sasa.
Mnaoteswa na mapenzi.
Tulia.
Mnatumalizia bia.
Ah, safi kabisa.
Wanaoteswa na mapenzi bwana, mmesikia huko? Na kabisa.
Mnatumalizia bia.
Wewe kama wewe umeonaje Rayvanny kumDM Baba Angela na kumwambia kwamba wanafuta hiyo wimbo, wewe kwa upande wako una lipi la kuzungumza?
Mi naona tu kikubwa haikuwa na ulazima kufanya hivyo. Kwa sababu pia ukiangalia, mi nadhani ile ni jina tu. Nadhani kilicholeta mkanganyiko pale ni yule jamaa kufanana na Rayvanny.
Ndio.
Lakini Mavani wako wengi.
Kabisa.
Vani kibao.
Mavani wako wengi na ni majina kama majina tu ya kawaida. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna ulazima sana.
Sema yeye tu hajampenda yule jamaa kwa kuwa kafanana naye, unajua. Hajapenda, unajua.
Da, ndo ilikuwa hivyo.